Leo nataka nikuoneshe pia bafu yetu nyingine ambayo tumeshaitengeneza. Tulianzia hatua ya kwanza mpaka sasa iko kwenye finishing kwa ajili ya kutumia. Kutokana na muundo wa bafu letu lilivyo, ukiingia upande wetu wa kulia sisi tumeweka kabati. Hapo ni kwa ajili ya kuweka mataulo na nguo ambazo zimekauka kwa ajili ya kuvaa. Na hapa mbele tumeweka wash basin ambayo koki yake tumeweka sensor ambayo inatumia umeme hii. Kwa hiyo ukiweka mikono yenyewe inatoa maji, ukiondoa maji yanakatika. Kwa hiyo unanawa hapa namna hiyo na baadaye unayaruhusu maji yanaweza kutoka nje. Kwa hiyo hii ndio wash basin yetu tuliyoweka, na kioo chetu kama unavyokiona ni kizuri, na ukija hapa unakuta kuna choo tumeweka, na kutoka kwenye choo tumetenganisha sisi kati ya bafu na choo. Lengo tu ni hiyo, ni kufanya kwamba ili ukioga choo kisiwezi kuloa na maji. Choo chetu tulichoweka hapa tumeweka sliding glass. Kwa hiyo unaona hapa, kwa hiyo ukiingia unafunga tu kitambaa hivi. Kwa hiyo unaoga hapa, unamaliza. Ukitaka kutoka unafungua hivi. Kwa hiyo nataka nikuoneshe tukiwa tunafungua shawa yetu kwa ajili ya kuoga. Kama unavyoona hapo mtu unaoga bila shida yoyote na maji ni mengi tu yanatoka vizuri mpaka unamaliza. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyofanya, kwa maana kwamba kwa maana pia kama unavyoona tiles sisi tumetenganisha. Kwenye bafu tu sehemu ya kuogea ndio tumeweka tiles, lakini upande wa kule tumeweka tu rangi peke yake. Ni namna tu ya kufanya bafu iwe nzuri, kwa sababu sio lazima bafu uweke tiles kote kote. Na wewe mwenyewe unachagua kama unataka uweke sehemu ya kuoga tu peke yake, kule uweke rangi kama tulivyofanya sisi tunaweza. Kwa hiyo karibu sana. Kama unahitaji kuweka glasi kwenye bafu yako, kama unahitaji kudesign bafu ya kisasa, karibu sana kwetu Justice Pipes Limited. Asante sana.